Mapoa kakaangu mzima.
Mzima, unaitwa nani?
Naitwa Neema, nakaa huko sokoni wani.
Unaishi sokoni wani, kule ndio Dangote alikuwa anaishi.
Yaani kila siku hatukai kwa amani kakaangu. Saa 10 kwanza watoto wako ndani. Mimi nyoka alikutana na mimi kanipiga hiyo kibao, umeona? Nilivyopigwa jamani, mimi nimechanwa, kanipiga kama mjali. Acha tu kakaangu. Tunashukuru sana Mungu amekufa jamani, huko aende.
Na niambie, ilikuwa kuwaje? Ulisikia taarifa alishaua watu kama wangapi?
Kama wanne hivi, wawili mtaani kwetu na wao wengine huko mitaa ya jirani.
Aise, mbona ni kijana mdogo tu, hizi tabia alizitoa wapi?
Nani kijana mdogo sana, tabia zake hatujui ametoa wapi, na tunamjua alikuwa ni rafiki yetu, tunaongea naye, tunapiga naye story, lakini amekuja kubadilika tu dakika mwisho, hata hatuelewi ni kwa nini.
Hajawahi kuwaga na mtindio wa akili kidogo?
Hapana, labda kwa sasa hivi tuseme akipimwa anaweza kutoa labda alikuwa anakula unga au kitu chochote kinachomfanya akili zake ziwe resi.
Aise, pole. Majina yako nani?
Naitwa Neema Kalisti jamani.
Habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Arusha unaishi sehemu gani?
Naishi kwa Mode kule. Migungani madukani.
Kifo cha Dangote unakiongeleaje?
Mimi nakiongelea ni poa tu. Naona ni sawa tu. Kwa ajili ametulia mtoto wetu wa miaka 15 anaitwa Zuli. Roho imetuuma sana mpaka sasa hivi roho inatuuma. Na ni jirani na mamake yuko ni jirani yetu. Na bibi yake yupo.
Dangote tofauti na ndugu yenu, ilikuwa kuwaje mpaka akamuua ndugu yenu?
Alimvizia njiani uchochoroni.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 1 jioni.
Ilikuwa kuwaje?
Alikuwa anatoka kumpokea mwenzake ndo akafika njiani akamchoma kisu cha ubavuni.
Okay, kwa hiyo kifo chake ni sherehe?
Yaani ni sherehe. Mimi ningepata, yaani ni sherehe si kwetu kabisa kaka. Na tunafurahi na tunatamani tumchome moto ili tuhakikishe ameisha. Tunaona kabisa ni roho inatuuma sana. Yaani tunaona hivi mngetupa tumburute, tumpeleke pale alipomuulia mtoto wetu. Yaani pale alipomuulia mtoto wetu tunatamani sana tuende naye, tumburute tuende naye ndo tuhakiki. Hapa bado.
Sababu kubwa ya kufanya matukio kama hayo ulisikia ni nini chanzo?
Mimi sijui chanzo, lakini tunataka tujue hivyo hivyo.
Anaweza akawa na mtindio wa akili.
Na alikuwa mzima kabisa. Kwani ni mzima, tumemlea mwenyewe, ameacha shule darasa la 4.
Oh, kumbe ni kijana
ameacha darasa, amesoma shule.